Naam, huku wachezaji wangu, wageni wangu wa judo wakijiandaandaa, naambua mnatoka nje ya kamera, naambua msongesonge kidogo, wajua ama mnaogopa hizi kamera, nyuma nyuma kidogo, hivyo msiogope bwana, kamera ni nane lakini msijali bwana, kizilizala tena, wajua tena kamera nane zisiwatishe bwana. Naam, katika mitandao ya kijamii umeona kijirununga changu cha kisasa nimeuliza, je, kati ya Usain Bolt, Stephen Curry, Mo Farah, LeBron James na Sir Andy Murray wa tennis, nani ambaye unampigia upatu kutoa tuzo hilo la mchezaji bora? Sema nasi @AbulAhmed, mimi ni @HassanJumaa. Makala mnajua bwana, mimi sitasema tena maanake yameandikwa hapo kwenye runinga yenu. Joshua Nzia anasema James has always been on top, CR7 should be there. Philip K Yegon anasema ni Usain Bolt. Joe Mwendo anasema Andy Murray. George Martin Mabano anasema GK anasema Bolt. Ni Silas @SilasMutita anasema nampa James on nampa King James amechukua kombe na timu yake ya Cavalier ikizingatiwa ule ushindani aliopata kutoka kwa Hawks. Naam, nampa James amerudia huyu bwana. John_Ochola anasema Steve Curry tushamzoea Bolt na kukubali kwamba yeye ndio bingwa. Naam. Turejea basi hapa studioni tutilie manani mada ya leo, maanake leo tuko tunazungumza mchezo huu wa judo. Momanyi, mambo vipi nchini, mchezo huu ukoje?
Mchezo uko kwa kiwango ambao ni ya kupanda saa hizi, maanake hapo awali ulikuwa umeshuka kidogo. Tulikuwa na matatizo kidogo, lakini for the last 4 years nafikiri mchezo umeanza kunawiri.
Audi, mwelekezo wangu utaniruhusu kwanza nifanye mahojiano kidogo, alafu tukimaliza tukifunga ukurasa tutafanya mambo na majambo, au sio? Vimbwanga kidogo. Ehe, umesema mambo sasa yameanza kuimarika.
Imeanza kuimarika maanake ukiangalia tuko na vilabu ambao ni vipya sana sana za vijana wadogo ambao hao ndio future wa mchezo. So naweza sema tuko kwa hali ambao mchezo wa judo Kenya una mwelekeo mzuri. Yeah.
Duncan, hivi majuzi mlikuwa mmeenda ni Azerbaijan ama ilikuwa ni wapi?
Tulikuwa tumeenda Baku, Azerbaijan.
Azerbaijan. Kulikuwaje huko?
Ni baridi sana, lakini kazi yenyewe tulikuwa tumeenda.
Baridi. Si mngetembea na haya magwanda.
Baridi pale ilituweka ndani ya nyumba, lakini ni vizuri tulikuwa tunafanya kazi ndani ya nyumba, Masomo yenye tulikuwa tunafanya ndani ya nyumba.
Mlikuwa mkijifunza masomo. Mlijifunza nini kule?
Pale tulikuwa tunajifunza sheria mpya ya kufanya refing na jinsi ya kucoach wachezaji. Ndivyo. Na ili jambo linakuja kila mwaka. Hasa sana kila mwaka tunabadilisha judo ikuwe inawiri, ikuwe vema zaidi kwa wachezaji kucheza na kwa watazamaji kuiona. Ndivyo.
Joseph David Ochieng. Yaani lazima awe na majina matatu eti.
Jaluo ndio huyo.
Tutatumaliza. Bro, mambo vipi? Mwaka jana mambo yalikuwaje? Mwaka 2016, maana ndio tumefungua mwaka. Mwaka 2016 judo hapa nchini mlikuwa mmetulia kidogo, mambo yalikuwaje? Teka sauti, kina sauti juu.
Mambo yalikuwa salama, judo imekuwa mzuri. Tumeona judo ikishamiri, yazidi kuendelea.
Ukizungumza kusema judo mambo yalikuwa mazuri, je, wanasema kwamba ni shirikisho ndio lilikuwa zuri ama wachezaji ama kuna vilabu ama mambo gani ambayo yalikuwa mazuri?
Okay, tumeona idadi ya wachezaji sana sana watoto imezidi kuongezeka. Ya, alafu pia competition imezidi kuwa juu kulingana na venye imekuwa katika hizo miaka hizo zingine. Yeah.
Joseph Waweru, nyinyi mlienda Azerbaijan na mmejifunza mengi. Na hapa nchini kuna kwa mabano, maana sitaki kupelekwa Ikulu na kupigwa viboko. Kwa mabano nasema kuna marais kwa mabano, wale magavana wale, unajua kuna ugatuzi hapa nchini. Je, pengine mchezo huu mnapania kupanua pia katika sehemu hizi za makaunti ama ni Nairobi tu? Maanake kila kitu huwa ni Nairobi tu, Nairobi. Kuna serikali za ugatuzi siku hizi.
Kulingana na vile serikali za ugatuzi zimekuwa, mchezo wa judo tumeweza kuipeleka mashinani Kwa ugatuzi wa serikali. Tayari tumefungua kilabu Ukunda 5 Ukunda.
Ukunda. Ukunda ni nyumbani, kwa hivyo sema kwa sauti ujivunie.
Sasa Ukunda.
Ukunda bana, sema kaunti ni ya Kwale.
Tayari tumepeleka Ukunda. Ukunda kuna shule kama 6 saa hizi zinafanya judo. Judo ya watoto shule za msingi. Tayari katika Kiambu tuko na klabu.
Hivi bro, watoto watapigana darasani hapa?
Si darasani wanajifunza namna ya kucheza.
Mbona kama ni
Namna ya kucheza si namna ya kupigana, namna ya kucheza kama mchezo. Wafurahie kama vile wanacheza football na ile ingine. Mchezo ya judo pia haimaanishi ni lazima upigane. Lakini inakuwa ni mchezo ambayo inafundisha kujikinga wakati wamekutwa na adui, ama pia inawapea ajira kwa wale wanacheza mzuri wakienda nchi za nje.
Bwana Busolo, kama sijakosea David Busolo. Mchezo kwanza tuzungumzie ni Busolo eh? Oh, uko na kina sauti kunradhi. Mwaka jana, alafu tuambie ni yapi ambayo maanake wewe ni refa na ndio maana umvaa magwanda haya suti. Tueleze je, mwaka jana mambo yalikuwaje na ni yapi ambayo kama refa umejifunza kule Azerbaijan na mwaka huu tutarajie nini?
Kwanza kabisa nataka kusema mchezo huu wa judo katika nchi hii yetu sasa umeshika mwelekeo na mwelekeo ambao ni mzuri. Na ningependa kuwahimiza wazazi wale ambao wako karibu na vilabu ambavyo vimeanzisha huu mchezo, ikiwa ni Ukunda, ikiwa ni Kiambu, ikiwa ni Kajiado County, tuko Nakuru County, Nairobi County. Ningependa kuwahimiza kwanza kabisa waweze kutafuta mahali vilabu vipo, waweze kupeleka watoto wao. Manake mwanzo kabisa mchezo huu unasisitiza haswa nidhamu.
Nidhamu, asante.
Na hilo ndilo huo ndio msingi wa huu mchezo. Kwa hivyo watoto wanapoenda kufunzwa huu mchezo, hakika ujue watoto hao watakuwa ni watoto wenye nidhamu, na tunawahimiza sana hata katika shule wawe wenye kufuatilia masomo. Kwa hivyo hatutaki kuwa na wachezaji ambao ni watundu. Huo ndio msingi wa judo.
Naam.
Tunapokuja upande wa mchezo sasa hivi tuna vijana ambao wametuwakilisha katika kanda la Afrika Mashariki na wanatupa motisha. Tunajua kwamba maandalizi ya Olimpiki ya 2020 hakika tutakuwa na wachezaji ambao wamekomaa na wataweza kwenda kutupatia medali. Hatutaki kuendeza huu mchezo kwa kujifurahisha tu.
Naam.
Tunataka kuendeza huu mchezo ili uweze kuenda katika ngazi za kimataifa.
Za kimataifa, naam.
Manake ni pia ni njia moja ambayo inaweza leta mapato kwa vijana.
Ni ajira, ni ajira hiyo.
Ni ajira. Kwa hivyo katika huu mchezo tuna mipangilio mizuri kama chama cha Judo Kenya. Ndio sababu unaona mwaka unapoanza chama ambacho ni kikuu cha kimataifa ambacho ni IJF inaandaa seminar,
IJF ni international.
International Judo Federation.
International Judo Federation inaandaa semina kwa makocha na marefa ili waweze kupata mafunzo upande.
Ndio mlikuwa mmeenda kule Azerbaijan kule.
Hayo ndio yalikuwa ametupeleka Azerbaijan. Na tunataka kushukuru sana serikali pamoja na chama cha Judo Kenya kwa sababu kiliweza kupeleka watu 6 katika semina hiyo. Na hiyo ndio njia tu pekee tunaweza kupanua mchezo, sio judo peke yake, hata michezo zingine hizi zote, iwapo tutasisitiza kuweza kuinua kiwango cha ukufunzi, tuinue kiwango cha kuweza kuangalia huo mchezo kama referees, hapo ndipo tutaweza kuinua kiwango cha mchezo katika taifa letu.
Hivi kongamano mliokuwa nayo kule Azerbaijan ilikuwa inajumuisha nchi ngapi?
Dunia nzima. Yes. Linajumuisha mataifa yote ya ulimwengu, yale ambayo yanashiriki katika huo mchezo.
Momanyi, hakuna zuri ambalo halina dosari bwana. Mimi huwa naalika watu hapa naambia Hassan yo, serikali saidia, hatuna pesa, hatuna nini, hatuna nini.
Twende.
Hivi nyinyi hamna changamoto za ufadhili, pengine fedha kama shirikisho?
No,
Nyinyi mnazo, mko sawa yani kabisa.
no, hatuko sawa.
Nilijua tu.
Kama chama chingine kile, lazima kuwe na makampuni wakuja kusaidia, manake shirikisho peke yake haiwezi kuwa liko na fedha za kutosha.
Naam. Haliwezi. Mwaka huu Momanyi, tutarajie nini? Kuna mipango, kuna mashindano yote ambayo mmejiandaa?
Correct. Mwaka huu tunaanza na mwezi huu in fact. Mwezi huu tuko na Chairman's Cup ambao iko kaunti ya Kajiado, Rongai. Vile uliuliza sasa mchezo tunaupeleka mashinani.
Mashinani kule, naam.
Manake pale ndio kuna wachezaji. Tarehe 20 tuko na mchezo upande wa Rongai. Kutoka hapo tutaandaa semina manake hizi vilabu hazijapata hii information ambao tulimechukua kutoka Baku. Because we are now current, yani tuko sasa kikamilifu kulingana na rules za dunia. Na naweza sema vile mwenzangu alisema, technical wing kama haiko sawa, then kiwango cha mchezo pia lazima irudi chini.
Sasa ukiangalia kama karate, kuna karate Gujurua, kuna vitu vinaitwa kata. Sijui judo kuna kata ama nini, kuna iko na kata.
Correct. Judo iko na kata.
Si tuangalie mwalimu, tuanze kata, tuone kata kwanza, ama unaonaje?
Sawa, anaweza onyesha tekniki moja mbili.
Kwanza kabisa kuna changamoto.
Kwa sekunde kama 5 hivi.
Kuna changamoto manake judo huchezwa kwa mikeka ambayo ni spesheli.
Lakini bro, sasa si huu mkeka uko sawa huu?
Lakini kwa
Huu mkeka uko sawa bro. Yaani nimekutengenezea mkeka yani.
ajili ya maonyesho nitaweza kuomba wenzangu waweze kutuonyesha tu mbinu ambazo zinatumika katika kata. Kuna movement na kuna throws. Yaani ile hali ya kurusha mwenzako.
Ya kurusha mwenzako.
Sawa.
Wataweza kutuonyesha tu kama dakika moja.
Kama dakika moja, dakika 2 hivi. Audi wasemaje Victor?
Onyesho tunalo taka kupata sasa hivi inaitwa Nageno kata.
Haya, Nageno kata.
Hii ndio kata ambayo inaweza fanya mtu aweze kupata mshipi huu mweusi, mkanda huu mweusi, kiwango cha kwanza.
Haya.
Nageno kata.
Haya, Nageno kata.
Movement.
Tayari nimemrusha.
Hivyo sasa anamrusha mwenzake.
Nkali hiyo, maana niko kama mwanengo wa viungo tu mko
Anapomrusha hivi ndivyo atapatikana akiwa amelala.
Wewe.
Lala. Naye huyu atakuwa katika hiyo nafasi.
Hiyo position.
Huo ndio utamu wakati anaporushwa na wanapokaa hivi, huo ndio utamu wa kata katika judo.
Ametana.
Nkali hiyo.
Na ina viwango vingi. Wanapofika huku hivyo hivyo tena anarudi upande huu kwa mkono wa kushoto sasa.
Atarudi tena.
Hivyo hivyo. Huo ndio utamu Nageno kata.
Ndio sema ni
Nageno kata.
Nageno kata.
Yeah.
Correct.
Kabisa.
Hapo sasa kuna mbinu inaitwa
Tewaza.
tewasa. Tewasa. Tewasa iko katika kutembea na kutumia bado mkono. Movement. Hiyo hiyo. Hivyo hivyo anaweza akamrusha mpaka chini, lakini kwa sababu
Enda tu, enda tu, enda tu.
Sababu ya
ya
Mkeka huu
Impact
mkeka, yes,
mzulia.
anabaki hivyo.
anabaki hivyo hivyo. Hivyo hivyo atarudia upande ule mwingine.
upande ule mwingine.
Asante, asante sana. Naam, naambiwa mwanahabari mwenzangu Victor Ogale. Victor Ogale. Sijui kama Naam, Victor Ogale, naambiwa kwamba ulikuwa umezuru kuangalia timu ambayo inajiandaa kwa msimu huu. Sijui una yapi, timu inasemaje msimu huu, tutarajie nini kutoka kwa timu hiyo, Victor Ogale?
KTN News.
Naam, Hasani, niko katika uwanja wa michezo wa Nakuru Athletics Club hapa kaunti ya Nakuru, ambapo timu yetu ya hapa Nakuru na Top Fry Nakuru RFC inajiandaa kutifua kivumbi dhidi ya timu ya KCB wikendi hii, mechi ambayo itasakatwa saa 10 alasiri. Kumbuka timu ya Top Fry hii itakuwa ni mechi ya 8 ya msururu wa mechi za ligi kuu ya raga, ukipenda Kenya Cup kwa wale ambao wanafahamu mchezo huo, na itakuwa ni raundi ya 8. Kwa hivyo kuna baadhi ya mechi ambazo zitachezwa nchini kote, Nairobi katika uwanja wa Jamhuri, Strathmore pia watakuwa na mechi, Nondies na baadhi ya vilabu vingine. Lakini kujuza tu mawili matatu kuhusu timu ya Top Fry, iko katika nafasi ya 6 kwenye jedwali na alama 17. Kwa hivyo basi watakuwa wakinuia kuandikisha ushindi angalau kupata zile alama hizo ili waweze kupanda kwenye jedwali. Lakini kujadili zaidi kuhusu swala hilo, niko na baadhi ya ni kocha msaidizi wa klabu hii ya Top Fry kwa jina Felix Olo, ambaye atatuelezea mawili matatu kuhusu klabu hii ya Top Fry. Kocha, karibu kwenye KTN News. Labda tu tuelezee maandalizi yako vipi, mmekuwa na likizo ndefu ya Krismasi, labda tangu mrudi wachezaji wamekuwa wamerejea vipi mkijiandaa kwa mechi ya Jumamosi?
Kwanza nasema asante. Tumejiandaa vizuri, especially baada ya Krismasi wachezaji walikuja almost full house, na ikiwa ni game kama ya KCB, wale wachezaji wale wenye wanajulikana ni nyota wa hii club wote walikuwa mahali hapa. Walitushinda raundi ya kwanza, lakini lazima turudishe mkono.
Na kocha, ulisema raundi ya kwanza waliwashinda. Kwa hivyo labda sijui kuna baadhi ya mambo ambayo mlifanya katika raundi ya kwanza, labda makosa hapa na pale, iwe kama ni safu ya ulinzi nyuma kule defense, labda sijui kama mmepata kuketi kama timu mkarekebisha, ama kama mlikuwa na ile video mkatizama ile DVD mkaona makosa ambayo mlifanya msimu wakati ule mwingine mwaka jana.
Ndio tumetazama hiyo video, kila mchezaji alipewa chapa yake na tumeweza kuirudia mara kama nne hivi kama team, na kusema kweli hii weekendi KCB wawe wakijua haitakuwa rahisi, si kama raundi ya kwanza.
Kocha, pia unahusika katika ukuzaji wa vipawa ama ile rugby development watoto wakiwa wachanga. Labda tuelezee tu hiyo safari hiyo imekuwa vipi, sababu tunapata kuwa baadhi ya wale vijana ambao ulikuza kwa sasa ni wanacheza katika klabu hiki, wengine hata wamepata kuitwa katika timu ya kitaifa na vilabu vingine vya raga nchini.
Ya, kama kocha ama mwalimu huwa kuna furaha wakati anaona wachezaji wake wanafana ama wanafaulu katika maisha. So mi upande wangu nafurahia nikiona wameenda mahali pengine wanazidi kukuza hiyo vipawa, na nikikuja upande wa ualimu nikiangalia, tuseme mimi ni mwalimu wa primary, siwezi katalia wachezaji kwa sababu ati wameenda high school. So mi nachukulia mahali pahali niliwafikisha, mtu mwingine anaweza chukulia hapo pia afanye nini, awapeleke mbali zaidi.
Labda sijui ungependa kuelezea nini wafadhili wenyu, sababu wamejitolea, yani wanahakikisha kuwa mnashughulikiwa vilivyo, na pia timu ya Menengai Oilers na hapa Nakuru chini ya mkufunzi Gibson Weru, labda ungependa kuelezea nini?
Asife moyo na kile ajue, sisi kama wachezaji tunampenda, tunamdhamini na tutafanya yote tuwezavyo, kwa sababu rugby si kushinda tu. Rugby ina maana mingi, so sisi tutafanya ile tuwezavyo na tunatumai atarudisha imani na sisi.
Naam, shukran sana. Huyo ni Felix au Felo au Mwalimu Hassani. Sisi hapa Nakuru tunasubiri siku ya Jumamosi ili tuje hapa tushabikie timu ya Top Fry Nakuru RFC dhidi ya KCB. Labda sijui wewe kama bado umesalia soka ama pia wewe ni shabiki wa raga kuanzia mwaka huu 2010. Sijui kama ndio ile tunasema ndio resolution. Sijui resolution yako mwaka huu kama itakuwa kushabikia raga.
Nitakunong'onezea baada ya makala. Ni judo naambiwa. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada manake naambiwa muda umetupa kisogo. Kwa haraka haraka, Sir Gerald, great job you do for Kenyan fans. Job Madai anasema ha ha ha, ati hiyo nguo ya judo umevaa ni kilo ngapi? Kilo 5. Mpenzi mtazamaji, namalizia nikiondoka manake naambiwa muda umetupa kisogo. Job Madai anasema Usain Bolt, Baraka Kuchio anasema CR7, Masi Gataka anasema kile kitu ambacho siwezi sema nini huyu? Usain Bolt. Kiplagat Kimoso anasema congrats KTN. Nashukuru sana kwa kuja studioni.
Muda umetupa kisogo, hivyo basi sina la ziada ila kuwashukuru na kuwapeleka moja kwa moja kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Zubeda Kome kwa makala yake ya jukwaa la KTN.
Asante sana.
Lakini kutoka kwangu, kwa heri kwa sasa. Nimekuwa wako Hassan Jumaa.